Habari, natumaini hu mzima wa afya, na kama kawaida MuRed waga tuna story mbalimbali ambazo tupo tunapiga nazo pamoja na wasanii wetu wa gospel. Na leo niko na Walter Chilambo, atatuambia maisha yake yanaendaje ya mziki pamoja na maisha binafsi. Tutatamani tumjue zaidi Walter Chilambo ni nani katika mziki, lakini pia tutamani kujua maisha yake nje ya mziki anaishije. Karibu Walter.
Asante sana, habari yako?
Salama.
Namshukuru Mungu, niambie.
Tunatamani kujua vitu vingi kutoka kwako Walter Chilambo. Kwanza tunatamani kujua maisha yako nje ya Walter Chilambo kabla hujafikia gospel.
Sijajua nikuelekeze kwa upande gani.
Au upande wa kazi zako binafsi na maisha yako, familia hivyo.
Si tuko poa, naishi tu vizuri. Nashindwa jinsi ya kukuelekeza kwa sababu mambo ya ndani unajua nikisema nianze kuwaambia watu kama wote anaishi hivi.
Okay. Okay. Mimi natamani kujua nje ya mziki wote unafanya kazi gani hivyo, una familia, tunatamani kujua hivyo unafanya kazi gani na una familia, una watoto wangapi, hivyo ndo nachotamani mimi kujua.
Okay. Mimi sijabahatika kuwa na watoto, lakini niko na mke, nimeoa na niko na naishi na familia wadogo, wengine wadogo zangu ambao nawalea kiroho pia na waimbaji ambao pia nawalea, alafu then nina ofisi yangu studio, Love Music. Mimi pia ni producer. Hizo ni kazi ambazo kwa niko sijatoka sana nje ya nani, lakini vingine labda angekuwepo mama mwenyewe angesema, kwa sababu vingine ni ofisi zake, siwezi kuzizungumzia.
Okay. Okay, kwa hiyo hayo ndo maisha yako ya nje ya mziki, kwamba wewe nje ya mziki pia wewe ni producer hivyo. Biashara.
Bado iko ndani ya muziki hiyo.
Okay, sawa. Na biashara hiyo ni kazi pia ambao tukisema wewe sio mwimbaji lakini pia wewe ni producer na ni kazi labda biashara.
Hapo nisamehe hapo.
Okay, basi sawa. Lakini pia tunatamani kujua ulianza kufanya kazi lini ya kuwa producer na ulianza kumanage management yako peke yako ni mwaka gani?
Ujue mimi bado niko chini pia ya management. Lakini si kwamba hao watu ambao niko nao na manage. Yaani kwamba mimi ni manager. Hapana, sisi ni familia tu. Ni familia, tunakutana kiroho, tunamshukuru Mungu, tunasapotiana tu.
Okay.
Hakuna unajua kusema management labda nimekaa nimewapa watu mikataba, tuna deal, nalipia video, hapana, sina uwezo huo. Lakini nina uwezo wa kumchukua mtu nikamfanyia kitu chake akasogea hatua fulani. Lakini si kwa labda tunalipishana baadaye, hapana. Kwa hiyo ni familia, tunakutana, tunafanya kitu kwa pamoja kwa upendo tu.
Okay.
Yes, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatuunganisha nao watu. Kwa hiyo sio management.
Okay.
Yes, na pia hata kuanza production, mi najifunza kila siku. Yeah, sio kwamba baba ni producer wa miaka mingi, naweza nikakwambia hata miezi 8 sina. Hata miezi 8 tunaweza nikakwambia sina.
Ndio.
Ya kabisa yani.
Okay. Umesema una studio. Sasa natamani wasikilizaji na wanaotuangalia wajue studio yako iko wapi, na yani kwa jumla kwamba yani sasa tunatamani we promote hiyo studio, watu waifahamu kiundani zaidi, ili wakiwa wanahitaji, wakiwa wanakuhitaji wewe wafike pale wafanye hivi na hivi, na natamani uwajulishe watu wanaotutizama.
Studio yangu inaitwa Love Music. Lakini haikuwa bado sijakaa kuplani nikaifanya official. Ni iko home tu. Unaelewa? Kwa hiyo siwezi kusema nikai publish kwamba jamani mje wateja. No. Hii studio ipo tu kwa sababu ya kuwasaidia tu watu. Kwa hiyo niliweka nyumbani studio kwa sababu ya kusaidia watu na kazi zangu nisiteseke tena kwenda kwenye maproduction ya watu, sio nikalipia, sio nifanye nini, nikaona ninunue tu vitu vinisaidie mimi na watu ambao tutaendelea kusogea mbele kwenye huduma ya utumishi.
Basi sawa, sasa tuje ndani ya mziki ambao unaofanya wa gospel, lakini pia mimi nakumbuka kwamba wewe ulikuwa unaimba Bongo Flava. Sasa tunatamani kujua ilikuwaje kwaje mpaka ukaimba gospel kama wewe Walter Chilambo, maana tunajua ulikuwa unafanya vitu vya ajabu BSS.
Hakukuwa na ugumu wote kutoka kule, japo ilinipa changamoto, unajua kutoka sehemu moja kuja nyingine ambako tena kule kumenipa mafanikio makubwa na watu wakanijua, alafu kuhama nije sehemu ambayo huku ni kutumika tu, upate ukose sawa. Lakini nilikuwa na kiu ya kumshukuru Mungu kwa kile ambacho alikuwa amefanya kwenye maisha yangu.
Nilikuwa na kiu hiyo siku nyingi, nilikuwa natamani kuimba nyimbo za Injili. Yaani hiyo kitu nilikuwa kama watu walikuwa wananifuatilia kwenye mashindano yale, yani nilikuwa so mtu sijakaa kibongo flavor huko yani. Watu wengi wanasema da, yani wewe umeingia sasa huko sasa ndo kuna kufaa kwa sababu wewe uko hivyo, uko humble, tuko kawaida, yani hujakaa kaa kisanii huko, wewe kaimbe gospel tu. Hiyo kitu ilinipa nguvu, lakini pia nikaona kwa nini huu upepo unakuja. So niliamua tu kuacha, nikaamua kutangaza rasmi kwamba sitafanya tena mambo hayo na nitamtumikia Mungu.
Na naomba utoe utofauti wa waimbaji wa gospel na waimbaji wa Bongo Flava kwamba kuna faida gani, yani kati ya Bongo Flava na gospel kuna faida ambayo unaona wapi kuna faida, kwa sababu wewe pande mbili zote umetumika na umeona huku na huku, wapi kuna faida na wapi kuna hasara.
Kwenye Bongo Flava ukitumika vizuri kuna faida na hasara zake pia. Faida za kule zinawezekana zikawa kubwa sana kwa sababu ya mambo mengi. Kule chochote unachotaka unaweza ukakipata. Na chochote unachojisikia kufanya, yani vyovyote vile unaweza kutumika vile roho wako wewe anavyokuongoza. Lakini pia kwenye gospel pia napo pia kuna faida pia na hasara zake. Ukitumika vizuri kwa Mungu, ukamheshimu Mungu, ukamheshimisha Mungu, ukamuinua kweli na ukafanya nyimbo zako zikabariki watu, ukawa uko humble, unanyenyekea, unafanya vizuri, hauna kiburi. Yaani kuna vitu ukivifuata, faida ya kumtumikia Mungu tu lazima uione. Ni kubwa sana. Kwa hiyo na hasara zake pia zipo. Ukibugi ukiingia huku kwa sababu ya vitu vyako fulani ambavyo unategemea maybe utavipata ukiingia kwenye gospel. Au kuna watu umeenda tu kwa kukurupuka huko, umesikia mtu amefanikiwa, ameuza albamu au amevuma, ukaona kumbe huku rahisi tu, hamna changamoto. Changamoto zipo sana. Kwa hiyo ni lazima utumike kweli, uamue kweli kumtumikia Mungu. Faida yake utaanza tu kuiona. Na faida haiji hivyo unavyofikiria. Yaani Mungu aliachia baraka zake rohoni. Kwa hiyo lazima na wewe uwe wa kiroho, lazima ufuate hizo mambo upate ile baraka. Ukiwa tu upo kawaida kawaida huwezi kupata zile baraka.
Naona nyimbo zako wewe nyingi ulizozifanya, naona hujafanya na watu wengi sana. Labda unadhani hilo kwa nini waimbaji wa gospel mnakuwa mshirikiani kwenye nyimbo? Yaani mpaka mjuane ile yani hivyo yani Bongo Flava huku gospel.
Nachopendea mziki wa Bongo Flava kitu kimoja. Mziki wa Bongo Flava ambacho nilikuwa nakipenda kiko special sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Watu wana ushirikiano sana. Yaani hichi ni kitu ambacho nasema nilitoka pale afu nahisi nimekipoteza. Ni ushirikiano. Kwa utakuta mimi hata nyimbo zangu watu wanaoposti wengi sana, inawezekana wakaposti watu wa Bongo Flava kwenye nilikuwa. Kwa sababu wana ushirikiano, wako na love fulani hivi ambao yani mimi nikitoa nyimbo yangu, nikitoa ujue wataposti artist wa Bongo Flava, wataposti washikaji zako wote, hata kama yani like as long as umetoa ngoma kali wataposti wote. Huo ushirikiano ukifuatilia kwenye Bongo Flava upo. Ila kwenye gospel hakipo hicho kitu.
Mimi natamani sasa wewe uwe wa kwanza kukileta. Natumaini hamna kabisa, na kila mtu ambaye mwimbaji kumsaidia mwimbaji mwenzie inakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi natamani Walter Chilambo, kwa kuwa wewe umeona na umeona pia madhaifu ya huku, mimi natamani wewe uwe wa kwanza kukileta hicho kitu. Unadhani utaweza?
Mimi nitaweza. Yaani mimi nitaweza tena vizuri sana. Unajua hicho kitu unajua hakuna kitu kibaya na natamani Mungu anisaidie kwa sababu nimeona hicho kitu kipo. Yaani kuna mambo ya kinafiki kinafiki mengi. Yaani kuna kila mtu anaona yeye ameokoka sawa. Yaani kila mtu anaona yeye upande wake yeye ndio yuko perfect kuliko mwenzie. Hichi kitu nakiona sana kwenye gospel. Kitu ambacho si kizuri. Kwa sababu tunatakiwa kumuinua Yesu tu. Sio sisi tuonyeshane kwamba huyu anaimba zaidi ya mwenzie. Hicho kitu hakitakiwi. So hata upendo pia ukishakuwa na hali kama hiyo, kama huwezi kusupport kitu cha mtu mwingine, unajua zinaingia zile roho kwamba mbona mimi nawasupport hawa ndugu zangu afu hao hawafanyi hivi. Kwa hiyo unajikuta ile hali inakuingia na wewe akifanya vitu vyao na wewe unawashangaa tu vile vile. Lakini kumbe hatutakii kufanya hivyo. Yaani siwezi kwamba nami nikae na mimi niwashangae, hapana. Lazima mmoja atokee ambaye ataonyesha utofauti. Ndio maana mimi kama umefuatilia, mimi napenda kuimba na waimbaji wadogo wadogo ambao ndo kwanza hata wanaibuka. Kwa sababu napenda kuwashika wale mikono, kwa sababu siwezi nikasema nimshike mkono wa artist mkubwa wakati tayari ana jina, anafahamika, wa nini mimi? Natakiwa kumshika yule ambaye ana kiu ya kumtafuta Mungu, ana kiu, anatamani afike sehemu. Anatamani naye akamtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji, ila aelewe afanye nini. Wale ndo wa kuwasaidia ili nao wawe kama sisi pia. Kwa hiyo hiyo ndo kiu yangu kubwa. Ndio maana unaona hata nikifanya collab utaona nimefanya na msanii ambaye ni wa kawaida tena wa chini, hata huwezi hao wengine wameridhika, wana maisha yao, wana hela, wanafanya nini, Kuna vitu vyao wanavitaka, wana klasi zao zimefika, lakini inabidi mimi nilipata kwa kusaidiwa. Kwa hiyo natamani pia na mimi niwasaidie wengine. Ndio maana unaona.